Yes, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi TV, Wasafi Digital, Wasafi News. Bwana, kwanza nikukumbushe kwamba mimi nimevalishwa na kupendezeshwa na David Sportswear ambao wanapatikana pale kipande cha Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, mkabala na msikiti wa Idrisa. Kwa unaweza ukaenda pale ukapata kiatu chako official, ukitaka raba, ukitaka kiatu cha kuchezea mpira, jezi, mipira, kila kitu unaweza ukakipata pale ndani ya David Sportswear. Leo niko blessed kabisa na bibie mrembo ambaye anafanya muziki, ni mdogo tu, ka beautiful fulani hivi, ka girl fulani kadogo dogo, alafu kanafanya music na kanafanya poa sana, anajulikana kama ZEE Cute. Z, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, kwanza umepoa
Shukran.
fresh. Kwanza mimi nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo sasa hivi umeitoa na Christian Bella. Ni kazi kubwa sana, hongera.
Asante.
Kwa nini ulifikiria Christian Bella? Kwanza natamani kujua ni wewe ambaye ndio ulifikiria kumweka Christian Bella kwenye hatua gani, ama ni management yako ambayo ndio ilisema kwamba kwa aina hii ya wimbo tukimweka Christian Bella hapa atafita?
Idea always natoaga mimi mwenyewe kwa sababu mimi ndo naingia studio na feeling ya mziki huwa naipata mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilifanya ile, niliweka watu karibu watatu tofauti ya ambao ni wasanii wa zamani. Nilijaribu baadhi ambao nawajua na ni wakubwa na walishahiti enzi hizo, lakini kuwapata kwao ilikuwa ni shida. Kwa hiyo mara ya mwisho nikasema yani siwezi kumweka tena mtu mwingine wa sasa hivi, nataka mtu fulani. Ndo nikamweka Christian Bella. Pia yeye kumpata ilikuwa ni shida kidogo kwangu mimi, lakini kwa sababu management yangu na bosi wangu anajuana na Chris, kwa hiyo ikawa rahisi yeye kuongea naye. Unajua watu wazima tena. Ya ndo hivyo akakubali, akafanya kazi.
Approach ya kumcheki Christian Bella baada ya kumwambia kwamba bwana, mimi nataka kufanya jambo na wewe, Christian Bella yeye alichukuliaje? Ukizingatia kwamba Z sio msanii mkubwa kivile, alafu kiangalia Christian Bella ni mtu ambaye ana almost miaka 15 kwenye game.
Kauli ya kwanza aloitoa kwamba namuheshimu sana Traveller. Yaani ndo kauli ambayo alitoa, Traveller ni bosi wangu. Kwa hiyo yani kitu cha kwanza alichosema, anasema da, yani nafanya namuheshimu sana Traveller. Yes, hiyo ndo kauli. Lakini yani mtu akishaongea hivyo unajua anamaanisha nini? Ya, kwa hiyo mwenyewe unaitafsiri da. Lakini kauli ndo hiyo tu, hakuongea sana, ni mtu ambaye sio muongeaji sana. Ya, kwa alisema tunamheshimu sana Traveller, nafanya hii kwa ajili ya Traveller.
Umesema management yako inakulea kama mtoto, lakini mimi kuna story nilizisikia ZEE Cute.
Story gani?
Story nilizisikia kwamba meneja wetu yule bwana Traveller ndo mzigo wake. Alafu Watanzania unawaambia eti wananilea kama mtoto wao wakati mzigo wa Traveller.
Huwezi kubadilisha mawazo ya watu sana, lakini tu niwaambie ukweli, mimi yule ni baba yangu, yani wakubali wakatae. Iko hivyo. Ana mke wake ambaye mimi ni mama yangu na ni walezi wangu kwa hapa Dar es Salaam. Sina mzazi hapa, sina anko, sina nani, sina baba mdogo, sina nani, ni wao ndo wazazi wangu wa hapa Dar es Salaam.
Kweli zi?
Yeah.
The last Bush Party pale Wasafi Village, wewe na Gigi mlizinguana, mkapigana hivyo. Lakini hii sio mara ya kwanza wewe na Gigi kupigana. Mara ya pili mimi nashuhudia wewe na Gigi mnapigana. Mara ya kwanza ilikuwa katika headquarters za Wasafi Media, na ugomvi wenu ulikuja kuamuliwa na Mama Dangote. Ndio alikuja kuamua pale, mlipigana. Mwisho siku tumeona tena juzi tena mmepigana. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako na Gigi? Tatizo ni nini kati yako na Gigi?
Kwa kweli niseme kwanza mimi sio mpiganaji na mimi sio mkorofi kabisa. Sijui labda mkae naye mwenzangu ana shida gani. Na yani nikiongea yeye ndo anasemaga mimi namuongelea vibaya. Sipendagi kuongea kwenye media kuhusu yeye, lakini sijui ana shida gani na mimi. I swear. Sijawahi kumchukulia bwana, sijawahi kumuibia chochote, sijawahi kumkosea popote kwenye hii Tanzania hii, maana hatujawahi kukutana nchi nyingine. Tanzania hii sijawahi kumkosea chochote. Sijui ana mashetani gani ambayo akiniona mimi anapanda na tunaanzisha vile vitu. Hiyo siku unasema wewe ya Wasafi, mimi nimekuja na marafiki zangu, nimekuja na moods zangu tu za kusema nije kuenjoy na kuangalia kitu kinachofanyika pale. Ushanielewa? Ni event ambayo kila mtu amekuja pale kuenjoy na kuangalia kitu ambacho kinafanyika pale. Ushanielewa? Sijui kutoka wapi kwenda wapi, anaanza kuniongelea mambo ya ajabu, sijui ananiita majina ya ajabu, yani anaongea vitu ambavyo havieleweki.
Mimi alinipanikisha of course. Na mimi sio mtu wa kupigana, lakini kwa nini unipanikishe?
Alikuwa anakuita majina gani ya ajabu? Au hawezi kusemwa?
Matusi, unaelewa? Yeah, natukana sijui. Yaani vitu ambavyo ni vya aibu kwa kweli, hata nikiongea kwenye media nitaonekana mimi ni sawa na yeye tu, yani kama tabia zetu ni moja za kutukana, za kuongea ovyo kwenye media. Mimi sio mropokaji wala sio muongeaji ovyo, sio mtukanaji. Yaani ukinitukana naweza na ilikuwa hivyo. Kamaliza maneno kanini. Mimi nipo kimya, lakini nilivyoona nimepanic nitafanyaje?
Ukamwasha.
Yaani sikutaka hivyo vitu, lakini yeye ndo alikuwa anataka hivyo vitu. Yaani sikuwa na mpango kabisa wa kusema naenda sehemu, naenda kugombana na mtu. Yeah, ni mdomo wake tu unachosha. Yaani mtu unakaa unamvumilia, hauna habari naye, lakini anakuforce mpaka ukasirike, anakupanikisha. Mimi sikupenda. Yeah, na yani sio kama ninavyoongea napenda kumuongelea, sipendi kumuongelea, lakini ananipanikisha, yani najisikia vibaya. Kwa nini mimi? Kwa nini asigombane na watu wengine au walozoeana?
Mara ya kwanza ule ugomvi wa Headquarter, Gigy alikuwa analalamika bwana, kuna vitu vyake umechukua alafu hutaki kurudisha.
Kama vitu gani?
Anasema nirudishie viatu vyangu, kuna viatu ambavyo inaonekana kwamba ulivichukua viatu vyake alafu kurudisha.
Yaani mimi nimechukua viatu kwake. Aseme basi viatu gani aje kuchukua, au kama anataka hela nimnunulie viatu vyake, aseme shilingi ngapi nimnunulie. Mimi sijawahi kuchukua viatu vyake. Na kwa nini nichukue viatu vyake? Au viko wapi? Aoneshe basi kwamba hivi ni vya kwangu. Kama nilichukua alinipa na sio nilimfuata kumuomba. Yaani kama nilichukua akasema hivi viatu vyangu nirudishie, basi alinipa na akavitaka tena, lakini sio kumwazima. Siazimagi, ni wewe mwenyewe tu ashuo lako la kunipa mimi viatu, au nipe nishikie hichi, nikishika utasema nimekuazima. Au umenipa labda nihifadhie, nitasema nimekuazima. Mimi siazimagi, sina shida ya viatu kabisa. Sina shida, sijawahi kuwa na shida ya viatu kabisa.
Before, kabla ya ugomvi ule ambao ulitokea pale Wasafi, mshawahi kuzinguana labda kwenye kitu chochote, kupishana kwenye jambo lolote kabla hii kabla ile ya Wasafi na hii ambayo tumeiona juzi?
Yaani kama kuna kipindi alisema nimemuongelea, sababu ilianzia, yani ni ugomvi wa kipumbavu ambao ulianzia Tanga kwenye Nandy Festival. Yaani hizo zote ndo zilianzia huko. Watu ambao sikumuongelea vibaya, actually ni hivi kama unavyonioji wewe, naongea kuhusu yeye.
Ulimuongelea vibaya.
Yeye panic tena aje kuniuliza kwa nini unaongelea? Sasa ushaniuliza swali kuhusu yeye, nimuongelee nani? Nimtaje mtu mwingine sijui akina Eliza huko wakati niloulizwa ni yeye. Namuongelea of course, lakini sio vibaya. Kaanzisha mwenyewe matatizo, nisimuongelee kwa nini? Yeah, simuongelei vibaya na wala sina shida naye na wala sitokuwa na shida naye, lakini anaanzishaga mwenyewe matatizo. Yalianzia Tanga huko Nandy Festival. Yaani ni vitu vya kipumbavu ambavyo hata huwezi, yani hata wewe ukisimuliwa ni vitu vya kipumbavu. Na yote huwezi amini ugomvi umetokea. Kuna video niliwahi kumpostigi anacheza nyimbo yangu anakuja. Yes, ndio ulianzia huko. Alikuwa ananiambia sijui delete nyimbo yangu, delete video ambayo umeniposti. Siwezi kukusupport wewe, pambana mwenyewe. Kitu gani? Siwezi, aliapia miapo yote, sitokuja kukusupport mimi, labda sijui nifanyaje huko.
Sababu ya yeye kutotaka kusupport ni nini? Inaonekana kama niambia chukulia na mabwana nyinyi. Hujamchukulia bwana wake Gigy.
Yupi sasa?
Sasa inakuwaje nyinyi mgombane tu?
Yaani yupi ambayo unahisi labda mimi naweza nikamchukua kwa watu wake? Yupi? Hamna, siwezi kufanya hivyo vitu kabisa, yani siwezi.
Sasa inakuwaje ugomvi unaanzia tu kwamba siwezi kukusupport?
Najua ukienda kumuuliza hata kujibu, lakini sababu ni yeye mwenyewe. Sababu ni yeye mwenyewe. Siwezi, yani roho inakuwa kabisa kwamba kwa nini, hata kama angekuwa na mwili kama sijui tuseme nani huko, wale wanaobeba mavyuma wale. Siwezi, yani siwezi kuvumilia maneno ya muda wote.
Management yako inasemaje kuhusiana na swali, kwa sababu unajua una management na hii kwa namna moja au nyingine kuwa na maugomvi, kugombana kwenye ma event na vitu vingine inaharibu image ya msanii. Management yako inasemaje?
Mimi kwa kweli malezi ambayo napewa ni ya kuomba msamaha tu. Yaani ya kuomba msamaha ni mfesi mtu au ni vyovyote vile, lakini nimuombe msamaha mtu ambaye labda anahisi na utatizo naye. Yes. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema, kama nimemkosea yule msichana, kama nimemkosea nisamee mimi, sitaki matatizo zaidi na yeye. Nasema hivi kwenye media, sitaki matatizo na yeye. Kama nimemkosea popote, anisamee mimi, wala sitaki matatizo zaidi na yeye.
Lakini atakaponikuta akiendelea kunifanyia vile anavyofanya, sitoweza pia kuvumilia. Mimi pia nina moyo, unajua. Sina tatizo naye na nasema sina tatizo naye tena. Kama nilipomkosea popote anisamee. Ikiruka akiona asipoona wamsimulie mashoga zake. Kama nimemkosea popote anisamee mimi.
Shoga zake kina ni Mashalavo.
Mimi sijui mashoga zake anawajua mwenyewe watamfikishia, lakini anisamee mimi ambaye labda nampanikisha akiniona au labda kuna kitu nimemkosea sijui, anisamee mimi. Yaani ndo malezi niliopewa ya kuomba msamaha basi.
Wewe usha kumtafuta Gigi na kukaa chini mkazungumza kumuuliza bwana Gigi shoga yangu kwani tatizo ni nini?
Sasa huwezi amini tukikutana ndo ananiuliza hivi wewe una shida gani na mimi? Ushanielewa? Na niulize kiupole. Eti nikuulize wewe msichana una shida gani na mimi? Kwani unaongea vibaya? Sasa hivyo yataisha? Na matusi yataisha? Au mimi na moyo gani wa kusema nisikie hivyo vyote afu nikae tu kimya? Siwezi. Kwa nisamee mimi.
Kwa hiyo Gigi leo tumemwomba msamaha.
Sipendi, yani mimi yes. Yaani yeye na kama kuna watu wengine ambao wanamwambia story hizo, jamani waache. Mimi sina tatizo na mtu wala sitaki maugomvi na mtu kabisa. Sitaki matatizo na mtu.
Bwana Gigi, ZEE Cute amekuomba radhi kama kuna sehemu ambapo mmekoseana, anasema muyamalize kwa sababu ya masuala ya kugombana gombana kila siku, anasema hapendi. Kwa hiyo bwana Gigi, kama umemsikia ZEE Cute, msamehe tu. Haya yaishe, alafu mwisho wa siku maisha mengine yaendelee.
Akikataa, nimeomba msamaha.
Sio lazima.
Namjua, yani shida ninamjua kwamba okay, sijui unanielewa. Ni mtu wa dakika mbili mbele. Kwa hiyo mimi siwezi hayo maisha.
Sio moto wake utauweza, lakini utamweza Gigi wewe?
Mimi sio mwongeaji, ndio maana nakaa tu kimya. Kwani alivyokuwa ananiongelesha mimi nilikuwa nimemjibu? Sikumjibu, mimi sio mwongeaji na wala sio mropokaji. Yaani siwezi kukuropokea hata wewe nitukane hapo. Siwezi, sio tabia yangu.
Sio tabia yako kabisa.
Kabisa, yani sio tabia yangu kabisa. Mimi napenda tu kuenjoy, napenda tu kufanya kazi yangu, naendelea na maisha yangu kawaida, napenda normal life, naishi maisha ya kawaida. Yaani napenda tu kuwa happy na watu ambao wako happy, yani watu ambao tunaweza tukawa kwenye nini moja. Bas, yoyote nacheka naye, yoyote. Wow, yani hivyo, sitaki matatizo na mtu.
Bwana, tulikuwa na ZEE Cute, sasa hivi yuko ana ngoma yake inaitwa ya Hatubwagani, amemshirikisha Christian Bella, iko kwenye YouTube channel ya management yake Kwetu Studio. Kwa hiyo unaweza kumsupport, ukaenda pale ushauri nini kwenye Instagram yake, DM mshauri chochote kuhusiana na muziki, chochote ambacho unahisi kinafaa. Mimi naitwa Mchaga OG, nikukumbushe kwamba nimevalishwa na David Sportswear kutokea kipande cha Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, mkabala na msikiti wa Idris. Afika pale. Wewe mwambie Mchaga OG ameniagiza nije kuchukua raba yangu kali, alafu utapata raba za Kinyamwezi, ma Jordan, ma Air Force, sijui ma Prada, mani kila aina ya raba ambayo unatamani kwenda kuvaa utaipata pale David Sportswear. Behind the camera is my brother Kasanga.